Yeye hazungumzi, lakini kwenye shughuli za mikono kama hizi hodari sana. Mama yake Hilda ananiambia Prince ni mpishi mzuri sana, hasa katika kuoka mikate na keki. Hilda anasema kumwona Prince akiwa na furaha ni jambo linalompa faraja kubwa sana, kwa sababu kwa kweli kulea mtoto mwenye usonji nchini Tanzania si jambo lele mama.
Mimi mpaka hapa alipofikia kwa kweli mimi mwenyewe huwa najishangaa amefikaje fikaje. Ya, mimi kama unavyofahamu mimi naishi maisha ya kawaida, huku wenyewe tunaita uswahilini. Watu wanasema hey, pale gorofani pale wamemtoa kafara yule mtoto. Yaani ni maneno kama hayo.
Usonji ni tatizo lililopo katika mishipa ya ufahamu ambapo huathiri uwezo wa mawasiliano ya mtu ikiwa ni pamoja na kuzungumza. Uelewa miongoni mwa jamii inatajwa kwamba ndio changamoto kubwa kabisa katika masuala ya usonji hapa Tanzania. Na sasa matabibu, walimu, wanafunzi pamoja na wazazi wao wameungana kulishughulikia hili. Na ujumbe wao uko wazi kabisa: tuwapende na tuwalinde. Ni ngumu kujua kiidadi tatizo hili ni kubwa kiasi gani, kwani tafiti kuhusu usonji ni chache sana na ufahamu miongoni mwa jamii ni mdogo sana.
Huduma za kitabibu bado pia nayo ni challenge kwa sababu hatuna madaktari wengi wanaoweza kuhudumia watoto wenye usonji. Waliosomea mambo ya neurologist wako wachache sana Tanzania.
Hii ni moja ya shule 8 tu za umma zinazohudumia watoto wenye usonji nchini. Na katika hizi zilizo chache, walimu hawatoshi na vifaa ni duni.
Mtoto mmoja anahitaji mwalimu mmoja kulingana na hali ya hao watoto wanavyohangaika. Kwa hiyo mwalimu akiwa na watoto watatu hawezi kuwamudu kabisa. Kama tunavyotuona sasa hivi hatuwezi tukiwa wawili. Kwa hiyo mwalimu mmoja, mtoto mmoja.
Upande wa huduma za afya nao hakuna nafuu. Wataalam ni wachache sana na nyenzo za utabibu haziendani na mazingira.
The national language is Swahili, okay? So most of our, like, the assessments and the tools, everything is in English, okay? So when we have to show flashcards of pictures of, like, say snow or like a snowman, children here have never seen snow before if they've not gone out, yeah? And they don't know what a snowman is. So for them, these tests are like a hindrance basically, because they're not aware of it. So the test cannot be carried out as such. So we don't have anything in Swahili-based testing.
Ongezeko la ufahamu miongoni mwa jamii kutasaidia kesi nyingi za usonji kutambulika. Lakini ili hili lifanikiwe, uwekezaji mwingi unahitajika katika huduma mahususi za kitabibu. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.